Epuka kuamini mapenzi ya kwenye filamu ikiwa mambo haya matano yatatokea, iwe kwenye mahusiano au kwenye ndoa. Ni muhimu sana kutambua kwamba epuka sana kujifanya kwamba wewe ndio sterling wa kwenye filamu, kwenye mambo ya mapenzi, hususan katika swala la mahusiano au ndoa, yakitokea mambo haya matano. Na nikukumbushe kwamba kuna watu ambao wamesingiziwa kesi, wamebambikiziwa kesi, wengine wameuawa kwa sababu ya kujifanya wao ni sterling katika maisha halisi. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba mapenzi ya kwenye filamu yachukulie kwamba ni ya kwenye filamu, lakini katika uhalisia wa kweli hamna hicho kitu, hamna hicho kitu katika uhalisia wa maisha ya kweli. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba kuna mambo ambayo yanaweza katokea kwa mwenza wako, hata kama upo katika ndoa au hata kama upo katika mahusiano, unatakiwa kukimbia, kwa maana yani kitumbua chako kimeingiwa na mchanga. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba usijifanye wewe ni sterling wa kwenye maisha yako, kwa maana unaweza ukajikuta huko nyuma ya nondo au upo kaburini na uliokuwa unampambania anaendelea kufurahia maisha. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu kwamba haya mambo yakitokea, unatakiwa kukimbia kabisa katika hiyo ndoa au kukimbia katika hayo mahusiano. Jambo la kwanza ni kwamba mpenzi wako akiwa anatafutwa, mpenzi wako au mkeo akiwa anatafutwa na mwanaume mwenye pesa nyingi, ni muhimu sana kujua kwamba mwanaume mwenye pesa nyingi ni mwanaume ambaye anaweza kuhamisha mlima akitaka. Kwa hiyo kama wewe ni mwanaume na umeoa mwanamke au na mpenzi wako na unajua kabisa mwanaume fulani mwenye pesa anamtafuta mke wako, kimbia, yani ikiwezekana ama nchi, kwa maana ukijifanya wewe ndio sterling ya kwenye filamu, fahamu kabisa kwamba wewe utasingiziwa kesi au utauawa. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba usijifanye kwamba wewe unajua kupenda sana, kimbia hiyo ndoa au kimbia hayo mahusiano. Na pia jambo la tatu, mpenzi wako au mke wako akiwa anatafutwa na mwanaume ambaye ana mamlaka katika nchi, ni muhimu sana kujua kwamba mke wako au mpenzi wako akiwa anatafutwa na mtu ambaye ana mamlaka serikalini, mfano anatafutwa na waziri mkuu, mfano anatafutwa na mbunge, mfano anatafutwa na askari ambaye ana cheo, fahamu kabisa kwamba usijifanye wewe ni sterling kwenye maisha. Kimbia hiyo ndoa, kimbia hayo mahusiano, hamna haki katika haya maisha. Ukiona mwanamke anatafutwa na mtu ambaye yupo katika system ya mamlaka, kimbia. Hamna mtu ambaye alisha kushinda mamlaka. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hilo. Hakuna au usijifanye kwamba wewe ndio sterling wa kwenye maisha. Jiepuke, epuka sana. Na pia jambo lingine, mwanaume mumeo au mpenzi wako akiwa anatafutwa na mwanamke mwenye pesa akihitaji kuolewa naye, usijifanye wewe mwanamke, usijifanye kwamba wewe unajua kupenda sana. Mwanamke mwenye pesa anaweza akakusingizia kesi na ukafungwa, anaweza akakuua na mumeo akamuoa vizuri. Kwa hiyo unatakiwa uweze kufahamu kwamba usijifanye wewe ni steli wa kwenye filamu na ukaleta kwenye maisha halisi, kwa maana unaweza kupata matatizo. Kimbia hiyo ndoa au kimbia hayo mahusiano. Na pia jambo lingine ambalo unatakiwa kulifahamu kwamba jambo ambalo litaweza kutokea endapo kama mwanamke au mkeo au mumeo anajichobokesha kwa wanaume wenye pesa au kwa wanawake wenye pesa. Ukiona mpenzi wako au mumeo au mkeo anajishobokesha kwa wanaume wenye pesa au kwa wanawake wenye pesa, huyo unatakiwa kukimbia, kwa maana atakuletea matatizo katika ndoa yako au katika mahusiano yako. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kujua kwamba haya mambo yakitokea kwa mwenza wako, haijalishi kwa mpenzi wako, haijalishi kwa mkeo, haijalishi kwa mmeo, usijifanye kwamba wewe unajua sana mapenzi, usijifanye kwamba wewe bila mtu fulani hauwezi kuishi, au huu ni upumbavu, kwa maana utakufa, kwa maana pia utafungwa, na yule uliyekuwa unampambania ataendelea kuishi maisha mazuri, na yule ambaye ulikuwa unazuia asiweze kupata hicho tunda au kupata huo muogo ata enjoy. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba haya mambo yakitokea, kimbia. Kama ni ndoa, achana na hiyo ndoa. Kama ni mpenzi wako, achana huyo mpenzi wako, kwa maana Utakuwa unatetea nafsi yako. Kwa hiyo hakikisha unafahamu hayo mambo, na kumbuka pia, kama unahitaji ushauri au video au ushauri au chai ambayo itakusaidia wakati wa kufanya faragha pamoja na kilainishi, hakikisha unanicheki WhatsApp. Kumbuka pia unaweza kupata kitabu hiki, kitakusaidia sana kuingia katika mahusiano sahihi au ndoa sahihi. Nicheki WhatsApp kwa namba 0713728736, na kama uko nje ya Tanzania anza na jumlisha 255 713728736. Naitwa Isaac Kanyankole, asante na karibu.